Sijapata mambo mengine wewe mama, naomba hela matumizi niondoke. Sitaki mambo mengine hayo, huo ugegeo unaotaka kuniletea huo wa kwako.
Na mimi sina hela ya matumizi. Mwambie ule mama nani aje azichukue akatengeneza samaki zake.
Odi.
Tunamgeuzia nani tu hapa.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Hiyo salamu hata sihitaji. Sema kilichokuleta.
Eh? Kwani wewe mama, subiri nikuulize tu kitu kimoja. Yaani wewe, ina maana wewe unapenda shari?
Uniulize nini? Uniulize kwani lazima kusalimiwa?
Sasa subiri, kama unataka shari, basi tu
Hivi kwa mfano hapa mjini.
Yes, tupo kwa Mama Hasani
nimekuja basi kishari.
Kwa mfano hapa
bana.
Eh?
mjini tungekuwa tunaitika tu hizo salamu, tungekuwa basi twende kishari.
Kama wewe umekuja kishari basi ngoja nije kishari kwa sababu mimi nimekuja kiustaarabu.
Kwa sababu leo kuanzia asubuhi katoka mama salama hapa sasa hivi. Naona na wewe tena miguu mbwa mbwa mbwa.
Asa mimi ananihusu nini wewe mama Salama? Mimi kilichonileta hapa bwana, hebu nisikilize. Sijajia ubaya wala ukorofi na mtu.
Aya, ongea kilichokuleta.
Nimekuja kufuata matumizi ya mtoto. Wewe si umeamua kumchukua mume wangu kumweka ndani, kumpa miunga, kumfanya msukule.
Ehe.
Mimi nimefuata matumizi.
Umekuja kuchukua matumizi ya mtoto.
Nipe wewe sasa baba wa mtoto matumizi.
Umekuja kufuata matumizi ya mtoto hapa benki.
Wewe si ndo baba yake, ndo mama yake, ndo kila kitu.
Hapa ni benki.
Nimefuata hela ya matumizi, sitaki mambo mengi.
Na kuuliza hapa ni benki, mpaka ujafuata.
Wewe ndo mama yake Hasani, nikachukua wapi matumizi?
Wewe unajiweza na ndio maana umekaa na mtoto. Na kama unajiweza mlishe mjukuu wangu anenepe na apendeze.
Nimlishe kwa hela gani nilizokuwa nazo? Sina hela.
Utajua wewe.
Mimi kilichonileta hapa ni hela ya matumizi, sina lingine mama Hasani.
Sina hela na sihitaji kupigiwa kelele.
He. Naona wewe mimi sikupigii kelele.
Hapa nina kazi zangu za kufanya nyingi tu.
Kwa kazi gani hiyo mikunikuni?
Sasa mikuni sio kazi. Wewe una kazi gani mpaka kile? Kama ungekuwa na kazi ungetulia nyumbani, usingeleta miguu yako huko.
Mimi sijapata mambo mengine wewe mama, naomba hela ya matumizi niondoke. Sitaki mambo mengine hayo, huo ugegeo unaotaka kuniletea huo wa kwako.
Na mimi sina hela ya matumizi. Mtafuta Hasani alipo akupe hela matumizi. Mimi nikupe hela matumizi, mimi ndo nimekujaza mimba.
Utanipa hela ya matumizi unipe?
Jamani.
Utanipa hela ya matumizi unipi?
Sina.
Wewe si ndio umeamua kumchukua mume wangu kumfungia ndani?
Kumfungia ndani kamtoe.
Naomba hela ya matumizi, sitaki mambo mengi.
Kamtoe, mlango si wazi, kamtoe kama yupo humo ndani.
Naomba hela ya matumizi, sitaki mambo mengi. Na utainipa.
Aya, shika. Shika.
Yaani kihela hichi mimi ndo cha kunigea mimi matumizi. Wewe mtoto anakula nini?
Unataka nini? Wewe unataka nini?
Anakula nini?
Hela nyingi.
Hii buku anakula nini kuanzia asubuhi hii?
Ebana, ebana, ebana.
Hiyo hela nyingi sana na inabaki chechi.
Yaani wewe.
Kamnunulia maandazi mawili, mkorogee chai anywe.
Hiyo chai sukari.
Sukari ina maana hata kwenu sukari ya 200, ya 700 hamna. Hii nyewe kweli maskini.
Yaani nashindwa hata kuelewa. Hii hela sirudishi, sifanyi nini?
Nitakuwekea kisukari. Nitaweka sukari, nitakuwekea sukari kidogo kwenye karatasi.
Ila ninachokuomba, naomba niongezee hela ya matumizi.
Makedali familia hiyo kwa kweli kiboko. Hata sukari ya 700 ndani.
Wewe inakuhusu nini?
Sasa ndio.
Nimefuata hela ya matumizi. Hela ya matumizi ndio buku 1000 ukampe mjukuu wako
Basi sasa hii hapa buku. Maandazi
Ratifa.
kweli 1000?
matatu na sukari, kamkorogee chai.
Oh, nimeshindwa kwa kweli kuelewa.
Mama Hasani. Mama Hasani.
Ndio mimi.
1000 mimi wakupa 1000 Tifa.
Abana, hii ya leo nimeipenda hii.
1000.
Tena shukuru Mungu nilikuwa naenda kununua vitafunio vyangu hivyo. Hey,
Kwa hiyo Mama Hasani, wewe
Mama bure nyie.
yani unavyofanya fanya hivi unanirusha roho hapo.
umetoa hela yako ya kula?
Ifiche.
Mama Hasani.
Nifiche si, yaani siwezi kuficha kihela kama hichi kwa hela gani?
Mama Hasani umenichekesha sana bana.
Kwa nini?
Kwamba hela yako uliokuwa nayo ni 1000 tu.
Eti kweli jamani mimi wakupa 1000.
1000. Hela nyingi, si mtoto anasema ana njaa.
Yaani imeshuka viwango mpaka kiasi hichi.
300 ya maandazi, 700 ya sukari. Anataka nini tena?
Ina maana hiyo ndo hela ya matumizi?
Kweli jamani.
Sasa unataka nini? Ndio mimi.
Nimeshuka kiwango kiasi hicho.
Sasa kiwango mimi sasa kama sina.
Kwamba Ratifa na kutembea kote kutoka kule kwako mpaka huku Mama Hasani,
Eti mguu mosi mguu pili nimepata hela ya matumizi na 1000 mimi.
Wewe acha uchonganishi, mimi
Mama Hasani.
Nishindwa kuelewa kwa kweli.
nimeshampa matumizi.
Au Mama Hasani ulijua kwamba leo atakuja kuomba hela matumizi?
Basi kama haitaki anirudishie langu.
Ulijua kwamba atakuja kuomba hela matumizi leo?
Sijajua mimi nijue yapi. Kaja nina buku.
Kwa hiyo unaishi bila kufikiria na kutegemea kwamba wewe yule mtoto anakula nini.
Mtoto tena ananawiri, mnajua kumtunza kweli mtoto.
He. Nyie huyu mama nyie.
Tena nimekaona jana kazuri kanapendeza kajukuu kake.
Bana, huyu ndo Mama Hasani bana, mtazamaji.
Jitahidi mama, jitahidi, pambana we.
Mama Hasani ndo huyu.
We si ndio unajitaga superwoman. Superwoman. Pambana.
Kwa hiyo apambane.
Sasa mimi nataka kumuonyesha jeuri. Mimi sio kama eti mwanangu nimeshindwa kumlea mwenyewe, labda nilivyofuata matumizi ananigea hela kwa dharau, mimi ananigea shilingi 1000. Sio kama mimi mwanangu nimeshindwa kumlea, sikufichi. Naweza nikairudisha pia vile vile.
Leta.
Unanitishia mimi?
Mbona kioo kinataka hakitaki? Leta.
Naweza nikairudisha pia vile vile, lakini bado sijaamua kuirudisha.
Ah, wewe buku kubwa mama.
Kihela hichi kinacho kihela hichi.
Ni Yanga, Yanga Afrika mimi.
Huyo ndo mama mkwe bana.
Hebu achana na mimi bwana.
Buku hilo kubwa na kujua hapo ushajipigia na wewe mahesabu.
Latifa. Latifa, leo umemkuta mama mkwe akiwa na furaha bana.
Hapa yeye kashajipigia na mahesabu.
Mpaka amekupa hela leo bwana Latifa. Ulitarajia kama angekupatia hata shilingi 100 kweli?
Nimempa. Sasa upendo.
Kumbe anakupenda.
Upendo kwa upendo gani kwa shilingi 1000 hii unanipenda una unafiki?
Mama Hasani, kumbe unampenda Mama Hasani.
1000 sio hela.
Yaani mimi sikiliza ndugu mwandishi, nimechoka.
Sio hela. Sio hela. Umechoka nini?
Sikufichi, nimechoka.
Hujachoka bado na utachoka.
Kwani mama anajikuta ananiweza au?
Alafu ikunje vizuri. Unavyonionyesha.
Hivi unajua naweza nikairudisha pia vile vile hii hela.
Leta, leta, leta. Leta.
Kwa hiyo akurudishie pesa yako Mama Hasani.
Mimi nitamrudishia.
Alete. Alafu aone. Nenda kupiga Pepsi yangu hapo na mandazi matano.
Kwani ulipanga kwenda kutumia nini leo?
Ah, mimi leo hiyo hela nilikuwa nayo tu hapa nimeiweka. Basi sasa leo hiyo buku
Haina kazi. Ilikuwa haina kazi kweli Mama Hasani?
haina kazi.
Mbona mwanzo umesema ni hela ya vitafuno bwana?
Ona anavyoiangalia.
Latifa, sasa umepewa shilingi 1000, matumizi yapo vipi kwa mtoto?
Yaani utajuta kweli kuwa na mama mkwe kama
Ongea mbele ya mama mkwe naye asikie kwamba unaenda kutumia nini, na kama inapungua najua mama mkwe naye atakuwa na roho ya huruma bana. Maana leo umemkuta akiwa na furaha sana leo.
nani amuongeze? Simuongeze hata 100.
Subiri nikwambie. Mimi nimechukua hii hela leo sielewi.
Yeah.
Sina maisha kabisa. Ah, wewe kama unanidhihaki nidhihaki, unanicheka.
Mama Hasani nadhani unamfahamu Latifa bwana.
Bwana mimi anitishi sasa hivi huyu.
Akutishi?
Ah, yeye aende ameshampa buku lake asepe. Bado unasubiri nini?
Latifa, matumizi yapo vipi sasa na mtoto utatumia vipi leo kuweza kumnani angalau akae vizuri?
Ndio wewe ujiulize kwamba mimi hii 1000 naenda kununua nini niache nini? Si ni dharau hizi? Hii hela inatosha, inanisaidia nini mimi? Hii shilingi 1000 naenda kununua nini?
Nyingi. Katupe pale kama ni ndogo, kaitupe pale barabarani.
Mama mkwe.
Alafu geuka uone kama itakuwepo.
Mama mkwe. Mama mkwe. Kwani usimuonee huruma mjukuu wako?
Nimuone huruma nini hela niliyokuwa nayo hiyo hapo.
Anaenda kula shilingi 1000 kwa siku?
1000.
Basi muongezee wewe kama unayo.
Basi sawa, sisi bana tutaongezea bana. Latifa, sisi tutakuongezea pesa.
Muongezee.
Kama una huruma kwa
Lakini
Ndio maana nasema kila siku familia zingine msio mnaingia na kichwa.
kweli bwana.
kwa kumbe walikosea.
Atajua mwenyewe kama alipatia atafanyaje, atajua mwenyewe.
Kwa hiyo anatakiwa kurudi au aondoke tu moja kwa moja.
Yeye aondoke na buku lake akamnunulie mtoto vitafunio onyesha.
Roho inaniuma sana, roho inaniuma sana.
Tena unachelewesha saa 5 hii kasoro.
Yaani sio kama labda nashindwa kuongea, roho inaniuma. 1000 ya kupewa mimi.
Nyingi. Nyingi Latifa, nyingi. Na chenchi
Nyie jamani, mnamuona mama anavyocheka anazidi kunitia hasira.
Mtazamaji, leo mama Hasani ana furaha leo, lakini mwenzake amekasirika unajua.
Chenchi na baki hiyo.
Latifa usifanye maamuzi yoyote bana. Mama mkwe wako leo ana furaha.
1000 alafu ananicheka.
Mama Hasani leo ana furaha sana bana. Sijajua shida ni nini lakini
Na furaha leo nimetoa hela matumizi.
sasa simu nani amrudisha Hasani kidogo aendelee kuhudumia familia yao.
Bwana hebu yeye aende bwana, mimi napanga panga kuni zangu hapa saa hizi. Nikajitafutia mchicha fungu moja nile ugali wangu eh.
Kumbe hela bado nayo.
Hela hii anayo. Hela anayo. Anasema kabisa live hela anayo.
Sasa fungu la mchicha shilingi ngapi? Si 200. Unga robo bei gani? Sina buku pale na mimi. Unataka nikupe na hilo buku mimi nishinde njaa? Hebu naomba niondokee bwana, usinitie mawazo.
Bana mtazamaji bana, sisi ngoja tuondoke, lakini Latifa madai yake ya kupata hela matumizi
Nenda basi, mimi nina kazi zangu
1000.
kaishia shilingi 1000.
hapa jamani. Huyu mama nani aje achukue kuni hizi bwana we.
Asante bana, endelea kufuatilia chaneli yetu. Sisi tunaomba tuondoke hapa, tuwaache.
Ngoja niuze kuni, ngoja niuze kuni nitakuongezea.
Anaomba ngoja auze kuni apate pesa atoe hela matumizi. Mama Hasani bana, ukiuza kuni utuambie bana umeuza shilingi ngapi?
Hamna shida.